People, assalamu alaikum, lakini pia mapendo kwa wenzetu wa Kristo and everyone who is watching Mambo Vipi. I hope you're all doing great. Umekuwa ni muda mrefu sana toka tufanye session ya mwisho, and so we are right back bringing you something very very cool. My name is Niffer, kama unafahamu, kama ndo kwanza unaiona YouTube channel yangu, make sure you subscribe, lakini pia una turn on post notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuona atakapoweka new contents. By the way, kipindi ni Life Matters and we talk about a lot of stuff ambavyo vinatokea kila siku katika maisha yetu, about friendships, relationship, kila kitu kinachohusiana na maisha. So today we have a very very cool something to tell you. Hiki ni kitu ambacho kinakutwa na watu wengi sana, watu wengi sana mnakutana nacho kwenye maisha yenu na mnakuwa mnashindwa kusort au kumspot, like, is this real or this fake? Yeah, I know you want to know who is real, who is fake, na unataka kufahamu naongelea nini. We are going for a short break and then we'll be right back niweze kukuambia ni kitu gani ambacho ninachosikia. Okay, so we are back after a very short break and I'm so very excited kwa kitu ambacho naenda kukuambia sasa hivi. I am very sure utajifunza kitu na utaweza kufahamu kuanzia leo. Je, ni kipi ufanye, ni kipi uache. Ukiona dalili fulani kwa mtu fulani, jinsi ya kuepuka na jinsi ya kubaki nao au jinsi ya kuishi nao. Okay, today we're going to talk about fake friends. Yes, fake friends. We have a lot of friends. Tunazungukwa na marafiki katika kila kitu tunachokifanya, iwe ni kanisani, msikitini, kazini, shuleni, chuo, sokoni, kokote kule lazima tuzungukwe na marafiki. Lakini utofauti ni kwamba tunakuwa na marafiki ambao wako real, wa kweli, na tunakuwa na marafiki ambao ni fake. You understand? Okay, so today I'm going to give you the hints za kukufanya wewe uweze kumfahamu rafiki ambaye ni fake. A friend who doesn't love you. A friend ambaye yuko na wewe tu, yani basi tu, lakini ulikuwa ufahamu kama ni fake. So I'm going to tell you how to recognize a fake friend. Hint number 1. Hatunzi siri zako. Kama una rafiki ambaye hatunzi siri zako, I'm telling you directly, they are the fake friends. Kwa sababu mtu ambaye ni rafiki yako, anakupenda, anakusikiliza, anakuheshimu na anajali vitu ambavyo vinakuhusu wewe. Utakapomwambia kitu kuhusu wewe, lazima atakichukua kama cha kwake na ataweza kukiweka moyoni. Lakini utakapomwambia kitu chako, please, I have a problem, nataka nikwambie kitu fulani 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 fulani, kesho ameshapiga simu sehemu nyingine, sehemu nyingine, sehemu nyingine. Umekaa tu unashangaa mambo yako yanazungumziwa, iwe ni mtandaoni, iwe inazungumziwa kwa watu wengine, au unashangaa tu watu wanakuchukulia poa tu, kumbe rafiki yako ametoa siri zako. So that's a fake friend, because a fake friend must keep your secrets. So kama hatunzi siri zako, that's not a real friend and I beg you to cut them off. Hint number 2. Anajihusisha na watu ambao wewe haupatani nao. Anajihusisha na maadui zako. Yani haiwezekani kwamba a person is your friend alafu anaongea na watu ambao wewe hauongei nao. What does that have to mean? Kwa nini uongee na watu ambao mimi sipatani nao? That means ikitokea conversation ambayo mimi pia nitahusishwa, utaongea kitu kuhusu mimi, aidha ni cha ukweli au ni cha uongo. So why do you have to talk to people I don't talk to when you're my friend? That's not cool. So rafiki ambaye bado anajihusisha na watu ambao wewe haupatani nao, ikiwemo ex wako, that's not a real friend. A real friend must stay by my side. A real friend must hold me. A real friend must love me, must take care of me. So kama unaongea na watu ambao mimi sipatani nao, watu ambao mimi wanaweza kanisema vibaya au wakawa tayari kunifanyia ubaya wakati wowote ule, then you're not my friend. Number 3. Yes, this is very important. Hakusupport katika kazi zako, hakupi ushirikiano, hakuungi mkono. What kind of a friend is that? Okay, let's assume una saluni, unatengeneza kucha vizuri sana, lakini your friend will never come at your saloon kutengeneza kucha. Kila siku anaenda saluni nyingine, labda Mwenge, labda Sinza, lakini wewe una saluni yako nzuri tu Kariakoo, lakini yeye hafiki kutengeneza kucha kwako. Why?
A real friend must support you. A real friend must give you the positive energy, the positive vibes. Lazima kuinspire kwamba okay, nataka ni kuone na unafika sehemu fulani. Lazima kusupport, atakufanyia promotions, atakutafutia connection. Oh, you need this. Okay, I know this one. Anaweza kukusaidia hivi na hivi na hivi. Lakini a fake friend will be like, oh, unatengeneza kucha vizuri, oh, Yeah, okay. Hint number 4. A fake friend doesn't feel happy for you. A fake friend hafurahii chochote ambacho unakipata katika maisha yako. Just imagine unaenda kumwambia rafiki yako like, nimepata scholarship, nimepata kazi. Umekaa siku nyingi sana hauna kazi, unaenda kumpa taarifa, nimepata kazi, nimepata scholarship, nini hivi na hivi na hivi. Rafiki wa kweli atafurahi, oh, like seriously, wow, that's a good news. I don't know. Yes, but a fake friend will be like, oh wow. Oh, congratulations. What kind of expression? That's not, a real friend can't be like that. You have to feel happy. You have to cherish the moment. Lazima ufanye watu yani ajisikie kwamba oh, my friend amefurahi, amekuwa inspired na kitu ambacho nimekifanya. But you're like always, oh, okay, cool. No, no, that's not cool. Hint number 4, and then we have hint number 5. Hint number 5 of a fake friend ni ubinafsi. Umimi, umimi. Like you have your friend ambaye kila anapokuwa na tatizo anakupigia simu like, Niffer, I have a problem, my boyfriend ameniambia hivi na hivi na hivi, tulifanya hiki na hiki na hiki. Unamsaidia, yani unamsaidia, okay, do this, okay, unachukua simu unampigia, hello, kwa nini unamfanyia hivi rafiki yangu, like nini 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 nini, wanaongea. Hiyo yote ni kukutafutia suluhisho. Lakini a fake friend ni mbinafsi, kwanza wa kukupa muda wake, kwa sababu kama kweli wewe ni rafiki yangu, nitakapopata tatizo lazima utakuwa tayari kunisaidia. But someone who is not ready to help you, like you have a problem and they're like, oh, pole, yataisha tu, don't worry, yataisha tu. Hafanyi effort yoyote kukusaidia uweze kutatua lile tatizo, hakupi moyo, hakai na wewe. What kind of a friend is that? That's a fake friend. A real friend must be there for you like all the time. Oh, everything will be cool, let's pray, I'll talk to this one, I'll talk to this one. Atakuwa na wewe, atakupa company, you'll go this way, you'll do this, you'll do this, you'll do this, you'll do this and that. And hint number 6 of a fake friend. This is, nadhani watu wengi labda mnakuwa hamjui au mnajua au mlikuwa hamuelewi, but I want you now to understand. A fake friend anakaa karibu sana na mpenzi wako au ex wako. Like, I have my boyfriend, man, that's my man. Unakuwa karibu na mwanaume wangu zaidi ya ambavyo mimi niko naye. Unaweza ukampigia simu saa 8 usiku, saa 7 usiku, saa 6 usiku. Sometimes mimi naye hatuongei huo muda, labda kila mtu amepumzika, kila mtu anafanya mambo yake. You're just my friend and you busy contacting with my boyfriend or my girlfriend. What kind of friendship is that? Haiwezekani kuwe kuna kitu kama hicho, kwa sababu you must respect boundaries, by the way. Lazima uheshimu mipaka. He is my man. Being our friend doesn't make you contact with him all the time, like blah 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 blah. That's not cool. Lakini pia unakuwa rafiki yangu, unaongea vipi na ex wangu? Unafahamu ex wangu ameshaniumiza. We have history together. Kila nikimuona kuna hali ambayo naisikia ndani yangu, labda iwe ni ya maumivu au najisikia vibaya. How could you keep in contact with him if you're my real friend? So kama unaendelea kufanya hivyo, that means you are a fake friend and I'm cutting you off. Hint number 7. Kama anafanya mashindano na wewe, mashindano ambayo hayana matokeo chanya kwenu wote, they are your fake friends. Kwa sababu rafiki wa kweli hawezi akafanya mashindano na wewe. Kwa mfano, wote mna accounts IG, mnashindana, anashindana na wewe kuvaa, mpaka anatafuta watu ambao waunganishe picha zenu waanze kuwashindanisha ili mradi tu aonekane kwamba yeye ana kitu kizuri kukushinda wewe. That's not a real friend. Au rafiki ambaye, kwa mfano wasichana, mnatoka out, mnakuwa sehemu, mnakutana na boys, mkikutana na boys anakuwa anajaribu kujiweka kwamba yeye she's more perfect than you are. Like hata ukifanya kitu, no, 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 don't do that, you don't want him.
Unajua zile, yani kwamba wanawake nadhani mtakuwa mnaelewa vizuri kitu gani ambacho nakiongelea. Kwa rafiki wa kweli hawezi akashindana na wewe au akajaribu kukuonyesha kwamba mimi ni zaidi yako. Rafiki wa kweli atakuwa na wewe regardless mko position moja au amekuzidi kidogo au wewe umemzidi kidogo. Mtakachokifanya ni kusapotiana ili wote mfikie ndoto zenu, ili wote muwe na positive vibes na maisha yaweze kuendelea. Hint number 8, disrespect. Disrespect, kukukosea heshima. Rafiki wa kweli atakuheshimu regardless una hali gani, una pesa sana au hauna pesa, ni mzuri sana au sio mzuri, una umaarufu au hauna umaarufu. Kama mtu ni rafiki yako wa kweli na anakupenda, lazima atakuheshimu, ataheshimu mawazo yako, ataheshimu muda wako, ataheshimu kila kitu. Hawezi akachukua vitu vyako bila ruhusa. Huyo ni rafiki wa uongo. Rafiki ambaye mkiwa mbele za watu wanaweza akakukaripia mpaka ukajisikia vibaya au watu wakashusha hadhi yako na thamani yako. That's not a true friend. A true friend stays by your side. A true friend anahakikisha kwamba you are happy all the time just like they are. Kwa hiyo kama anaweka happiness yake mbele, hakuheshimu, hakupi muda na wewe wa kuexpress feelings zako, that's a fake friend. Hint number 9 and a very last hint for today, anakaa kimya kwa muda bila sababu. Yes, a fake friend stays quiet for no reason. Like mtu unakuwa unaongea naye ghafla tu, no text, no calls, hakuna, yani nothing goes on, just kipindi cha mpito kinapita, they are just quiet and then all of a sudden wanarudi kwako. Wakirudi, hey, hi, how's everything? How have you been doing? Like, oh, no. Rafiki yako kwa kweli utakuwa naye kila siku. Rafiki yako kwa kweli mtaongea tu, yani things will just flow naturally. Mnaweza mkawa hamna kitu cha maana cha kuongelea, but you guys are always there communicating, exchanging ideas, doing this, doing that, going out. Yes. So if they're not doing that, they're your real friends. Lakini kama wanafanya vitu kama hivi, then they are your fake friend. And a fake friend doesn't deserve a second chance. Rafiki wa uongo hastahili nafasi ya pili kwa sababu ameshakujua, ameshakuonesha true colors. So if you allow them back in your life, that's a loss. Thank you so much for watching my YouTube video, na tumaini kwamba umeweza kuona na umeweza kufahamu baadhi ya hints ambazo zitakufanya uweze kumfahamu ni nani ni fake friend kwako. And by knowing a fake friend, hakuna mtu anayetamani kuwa na mtu ambaye anamshusha kila siku au mtu ambaye anafanya mambo yake yasiende. We don't deserve fake friends. Na sio lazima uwe na marafiki wengi. You can have a very small circle that's very beneficial to you. So nafurahi sana kuona ni moja kati ya watu ambao naweza nikawapa maoni kuhusiana na fake friends, lakini nakuachia uwanja wewe pia katika comments uweze kuniambia unadhani ni dalili gani nyingine inaonyesha mtu ni fake friend. We cool? My name is Niffer and this is my YouTube channel. Make sure you subscribe and turn on post notification. Hakikisha unanifollow Instagram at Niffer. We meet again and I love you so much. Bye.